Nyuki ni mdudu kama wadudu wengine, ni kiumbe hai. Ni viumbe kama viumbe hai wengine kama tunavyomuona hapa. Ana parts ambazo zinamfanya kuwa hai. Ana ubongo kama tunavyoona, lakini ana mfumo mzima wa chakula, ana tumbo, ana njia ya kutolea haja, ana moyo kama tunavyoona hapa, na vitu vingine vingi. Lakini nyuki ana sifa zake za ziada kama tunavyoona venom sac. Hii ni mfuko maalum kwa ajili ya kuhifadhia sumu, yaani kitu ambacho kinatumika kama silaha yake. Lakini pia ana vitu vinavyomsaidia kuhisi na kufanya vitu vingine, lakini pia ana mfumo mzima wa fahamu kama tunavyoona. Kwa hiyo nyuki amekamilika kuwa kiumbe kama viumbe wengine hai. Kwa hiyo tunavyoona hapa ni mfumo wake mzima, hivi vyote vinategemeana.
Huyo ni Dr. Musiba Paul Katema ambaye ni daktari kwa njia ambaye anatibu magonjwa mbalimbali kwa njia ya nyuki, kitaalam anaitwa apitherapist. Tuko naye katika kipindi hiki cha Afya Jamii Jumatatu ya leo. Mtazamaji, ni kualike kwa moyo msafi kabisa ili uweze kufahamu namna ambavyo nyuki anaweza akatibu magonjwa mbalimbali kupitia yale mazao ya nyuki. Mdudu nyuki, mtazamaji, si mgeni kwako ambao unanitazama, bila shaka unamfahamu nyuki, ushawahi kumuona katika namna moja ama nyingine, lakini nyuki ni mdudu ambaye katika hali ya kawaida anaonekanwa ni mdudu hatari, mdudu mbaya, mdudu adui ambaye akiwepo hata katika nyumba hapo, akipita tu hivi wote mnashtuka kwamba nyuki nyuki, kwa maana mnaamini ni mdudu mmoja mbaya sana, lakini ni hatari sana na akikung'ata maumivu yake ni makali sana. Lakini kumbe mdudu nyuki kupitia mazao yake anaweza akatoa tiba ya magonjwa mbali mbali. Karibu sana mtazamaji katika kipindi chetu cha leo ili uweze kuona utofauti wa matibabu kupitia wataalamu wetu waliopo hapa nchini ili kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Pengine leo ni mara yako ya kwanza mtazamaji kusikia kama nyuki anaweza akatibu magonjwa mbalimbali. Dr. Musiba, pamoja na kuwa umetuelezea nyuki ni nani, lakini umetuelezea namna ambavyo kimaumbile alivyo na kila kitu, lakini pia tunaambiwa na nyinyi wataalamu nyuki wako aina nyingi sana.
Naam.
Ni nyuki gani hasa au aina gani ya nyuki ambaye mnamtumia katika matibabu?
Kitaalamu kuna species zaidi ya 2000 za nyuki, lakini hapa tunamzungumzia nyuki species moja tu inaitwa honeybee. Hawa ni nyuki ambao wamezoeleka kuonekana kwenye jamii yetu kama hivi ambavyo wanaonekana. Hawa ndo nyuki ambao tunawatumia kwenye matibabu ya magonjwa mbalimbali kwa wanadamu na wanyama pia.
Unawezaje kumtofautisha nyuki huyo wa asali na nyuki wengine?
Nyuki ukimuona kwenye miwa, nyuki huyo unayemuona kwenye miwa, mahotelini, ukiwa unakunywa chai wanakuja, hao ndo nyuki tunaowazungumzia. Wote hao wako kundi moja la nyuki, honeybee, kama ambavyo anaonekana hapa. Huyu ndo nyuki tunayemzungumzia na ndiye huyo tunaowaona huko kwenye miwa, ambao ndo tunaotumia kwenye matibabu.
Wewe binafsi ujuzi huu au utaalamu huu umeupatia wapi?
Naweza nikasema ni mwaka wa 3 na practice hiki kitu, lakini ujuzi nimeupata Colombia. Ndo nilipata huko, lakini nilipata wazo la kupata ujuzi huu kutokana na tafiti ambazo wakati nimemaliza chuo, research nilizozifanya kuhusiana na mazao ya nyuki.
Nchini Colombia.
Kwa hiyo from there ndo nikapata wazo la kusomea hiki kitu.
Dr. Musiba, kwa huyu nyuki ambaye tunamzungumza honey bee, kwake nini kinatumika kama matibabu?
Naam.
Ni ile asali yake, masega, nyuki mwenyewe, ule mwiba au kitu gani ambacho mnakitumia kama matibabu?
Tunapomzungumzia nyuki kutibu, tunazungumzia vitu sita na yeye mwenyewe wa saba.
Ndio.
Nyuki ana mazao sita ya msingi ambayo tunatumia kwenye matibabu, yeye mwenyewe wa saba. Tunapomzungumzia yeye mwenyewe tunamtumia yeye akiwa hai. Na tunapozungumzia mazao tunazungumzia asali, ni sehemu, ni zao mojawapo, ni kama asali hii ambayo wengi wanaifahamu ni asali.
Ndio.
Lakini pia tunazungumzia sumu ya nyuki, ni zao kidogo linaweza likawa geni ambao wengi hawaifahamu. Hii ni sumu ya nyuki, ana sumu, lakini ni zao ambalo linatumika sana, 80% ndio linalotumika kwenye kutibu.
Sumu ya nyuki. Yaani nyuki ana sumu.
Lakini pia tunazungumzia pollen, chavua. Hili pia ni zao linalotokana na nyuki.
Ndio.
Lakini pia tunazungumzia gundi ya nyuki, propolis, gundi ya nyuki. Haya yote ni mazao ya nyuki.
Ambayo inatumika katika matibabu.
Yote yanatumika. Lakini pia tunazungumzia maziwa ya nyuki, raw jelly, pia ni mazao ambayo tunayatumia sasa kwenye nyuki. Kwa hiyo tunapozungumzia tiba kwa kutumia nyuki, tunazungumzia nyuki na hayo mazao. Kwa hiyo hatuzungumzii asali tu, asali ni sehemu ndogo sana ya nyuki.
Pamoja na hayo mazao ambayo umeyataja, hebu kidogo tuizungumzie asali ambayo imekuwa ikifahamika zaidi. Kuna vitu viwili. Kwanza nataka nijue asali inatibu magonjwa yote au ina baadhi tu ya magonjwa ambayo inatibiwa na asali? Hiyo mosi. Lakini pili, hizi asali inatajwa sio kuna asali mbichi, sio asali ya nyuki wadogo, asali sio ya nyuki wa vipi. Ni asali gani ambayo hasa umekuwa ukiitumia katika matibabu?
Tunapozungumzia asali, asali haitibu magonjwa yote. Kuna magonjwa ambayo asali inatibu na sio kila asali inatibu pia. Asali ndiyo ni asali, lakini si kila asali inatibu. Asali tunaitumia kwenye tiba, kwa mfano vidonda vya tumbo. Lakini pia tuna asali ambayo kidogo inaweza tunaitumia kwenye mbadala wa watu wenye kisukari. Sio kwamba inatibu kisukari, ni mbadala kwa sababu hakuna sukari mbadala, lakini haitibu kisukari. Kwa hiyo sio kila asali kama ambavyo watu wanafikiria, wanaambiwa tumia ukiwa na kisukari labda tumia asali. Sio kila asali. Tunayo asali kwa mfano hii. Hii ni asali ambayo inafaa kwa watu wa kisukari ambao haina sukari. Fructose yake iko chini, yani sio tamu. Ni asali chungu ambayo hii kwa mtu wa kisukari ndio inayomfaa.
Sasa hiyo asali chungu inapatikana vipi? Watu wanazoea asali ni tamu, sasa kwa nini inakuwa chungu? Kuna vitu mmeongeza?
Ni kwa sababu hatujaongeza kitu hata kimoja. Ni asali ambayo imetengenezwa na nyuki mwenyewe. Mara nyingi ni asali ambayo inatoka kwenye aina moja ya mmea. Kwa mfano inaweza ikatoka kwenye mwarobaini, ikatoka kwenye miogo. Hii kwa mfano ni asali ambayo imetengenezwa na mwarobaini, mmea huo mmoja. Kwa hiyo hizi asali za sampuli hii ndio alternative ya watu wa kisukari, si asali tu hii ambayo watu wanaitumia.
Dokta, kwani mihogo inatengeneza asali? Tunaamini asali nyuki wanaenda kwenye maua. Mti wa muhogo hauna maua, asali inapatikana vipi pale?
Asali inatengenezwa na vitu viwili. Kwanza inatengenezwa na pollen chavua, lakini pia inatengenezwa na nectar, mbochi. Mbochi ni majimaji matamu ambayo yanatoka kwenye mimea ambayo nyuki wakienda kwenye muhogo ndo wanaenda kuchukua majimaji matamu ambayo yanaibukia kwenye majani yale. Kwa hiyo sio lazima wanaenda kuchukua kwenye maua, wanachukua pollen, lakini kuna mimea ambayo wanaenda kuchukua mbochi, majimaji, nectar matamu ambayo yale kwa pamoja ndo wanaenda kutengenezea asali.
Asali hiyo chungu ndio nzuri kwa wagonjwa wa kisukari. Asali hii ya kawaida ambayo ni tamu, mgonjwa wa kisukari haimfai.
Kuna kitu kitaalamu inaitwa glycemic index, yani namna gani ile sukari inaweza ikapandisha blood sugar. Glycemic index ya asali ya kawaida huwa ni 58. Glycemic index ya asali nyingine ni 60. Kwa hiyo zinatofautiana mbili tu. Sasa ukitumia hii, ratio yake ni iko chini zaidi, fructose iko chini sana, sugar yake iko chini sana, ni chungu. Kwa ndo maana hii inamfaa zaidi mtu wa kisukari. Mbadala wa sukari ni hii, sio asali ya kawaida. Kwa hiyo ndo maana hamna mtu aliyewahi kutumia asali wa kisukari akapona, hayupo.
Dr. Musiba, sasa hivi kuna mwamko mkubwa watu kutumia asali kama mbadala wa sukari, wakiamini kwamba matumizi ya asali ni bora kuliko sukari ya kawaida. Kwa kufanya hivyo watakuwa wako sahihi ili kuepusha magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na sukari.
Ni sahihi kabisa, wako sahihi tena vizuri sana, kwa sababu unapotumia asali sio kwa lengo la kisukari tu, hapana. Asali inatibu mambo mengi sana. Asali kwanza ina ile glucose. Kwa hiyo unapotumia asali unaupa mwili nguvu, yani ina energy ya direct energy. Kwa hiyo unapotumia asali, lakini pia ni detoxifier, inaondoa sumu mwilini asali unayoiona. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kutumia asali unatibu vitu vingi sana. Unapozungumzia labda vidonda vya tumbo, of course sio kila asali pia inatibu vidonda vya tumbo. Ili itibu vidonda vya tumbo, kuna mazingira lazima iwe imepitia storage, uhakikishe joto lake likoje.
Yeah.
Ukikosea Kufanya hivyo hata kama kwenye uvunaji haiwezi kutibu vidonda vya tumbo kwa sababu properties zake zinabadilika.
Ndio. Mtazamaji wa Afya Jamii, ni Dr. Musiba Paul Kitema. Yeye ni apitherapist, kwa maana ya daktari ambaye anatibu kwa njia ya nyuki kupitia kipindi hiki cha Afya Jamii. Mimi ni Othman Suleiman. Dr. Musiba, katika mazao yale ya nyuki ulikuwa unaeleza mwanzoni, umetaja sumu. Inakuwaje sumu inakuwa matibabu?
Inaitwa kitaalamu tunaita apitoxin, ni sumu inayotokana na nyuki. Ni sumu kwa sababu inaua. Kwa hiyo ni sumu. Kwa hiyo ili isiue kuna utaratibu wa kuitumia kwa kipimo maalumu. Sasa hii sumu ina faida nyingi sana kuliko tunaweza kusema kuliko hasara. Ina faida nyingi sana mwilini, ina chemical content ambayo inaweza ikasaidia vitu vingi sana ndani ya mwili, kuboost kinga ya mwili, kuua hizi tunaita cancerous cell, seli ambazo tayari zina dalili ya kansa zilizoathirika, lakini na magonjwa mengine mengi. Kwa tunapozungumzia ni sumu ni kwa sababu inaua. Ikizidi mwilini, kuna kitu kimoja, kuna enzymes inaitwa phospholipase A2 ndio kiko humu ambacho ni hatari, lakini bali na hiyo kuna histamines ambazo ni hatari kwenye mwili. Kwa hiyo inapoingia kwa kiwango kikubwa ndo lazima ikuathiri. Unaweza ikapoteza maisha endapo utai consume kwa kiwango kikubwa bila kufuata utaratibu.
Hapo naiona ipo katika mfumo wa unga unga. Kwa mgonjwa sasa ambaye anahitaji matibabu na unahitaji atumie hiyo sumu, anakuwa na, yaani unampaje, yani anakunywa, anairamba, anaifanyaje
Tunapo kuja kuitumia matumizi ya hii sumu, kuna namna mbalimbali za kuitumia. Moja ni kuitumia kama ilivyo hapa. Inategemeana unaumwa kitu gani. Kwa mfano, kuna watu ambao wanakuja hapa hawanusi, mapua yao sensitivity hazifanyi kazi. Unapakaa tu kwenye pua, ni muda mfupi utaanza kunusa.
kwenye pua?
Lakini kwa mtu pia labda mafua sugu, vitu kama hivyo. Lakini pia ukija kwa matumizi mengine ni kwa watu ambao tumetarget magonjwa ndani ya mwili. Mtu ana uvimbe ndani ya mwili, hao tunatumia kimiminika chake. Kama hivi unavyokiona, hiki ni kimiminika solution ambayo imeandaliwa kutoka kwenye sumu ya nyuki. Kwa hapa kuna mbili, unaweza ukainywa au tukafanya injection.
Sasa unakunywa kwa kiwango gani wakati umesema ni sumu
Lakini hapo ndo sasa utaalamu wenyewe ulipo, kwamba ili nijue wewe nikupe kiasi gani, kuna vitu lazima nikupime, nijue uzito wako, nijue umri wako, lakini hata na athari ile nijue status ya ugonjwa ukoje.
za ugonjwa wenyewe?
Lakini pia kabla sijakupa lazima tupime kitu kinaitwa allergic reaction, mzio kutokana na hii sumu ukoje, kwa sababu ni sumu lazima niangalie uwezekano wa kukuletea athari ukoje.
Ndio.
Kwa hivyo vyote nikishapima, nipime pia pressure yako ya mwili ikoje. Ina hii matumizi yake inaendana sambamba na blood pressure. Nipime paka na joto la mwili vina relate. Kwa mfano ukiwa na pressure fulani siwezi kukupa hii. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tunaviconsider. Ukikosea hapo inaweza ikakuletea shida. Yeah.
Kati ya nyuki jike na ya nyuki dume, ni nyuki gani ambaye mnamtumia kwa matibabu?
Actually nyuki dume hang'ati. Nyuki majike ndo wanaong'ata, ambao hawa ndo tunaowatumia kwenye matibabu. Tunakung'atisha kwa lengo la kukuwekea hiki kitu sumu, kwa anakuwekea ile pure venom. Tunapokung'atisha tumetarget tuipate hii sumu unayoiona hii. Hii ndo anayokuwekea.
Unatung'atisha kwa maana gani? Hebu tupe ufafanuzi hapo.
Kung'atisha au nitumie tu neno kuuma ili iweze
Yaani yule nyuki kukuuma.
kukuuma, labda ndio itaeleweka zaidi. Yaani nyuki kukuuma ni tiba. Kwa kuna magonjwa ambayo nyuki anatakiwa akuume direct. Kwa mfano mtu unakuja unaumwa magoti yanauma, lakini pia kuna watu wa hizi goita tunaita uvimbe shingoni, au mwingine ana uvimbe umetokezea juu. Hizo tunatumia nyuki kuondoa ule uvimbe. Nyuki lazima akuume direct.
Na uvimbe unatoka.
Unaisha tena muda mfupi sana.
Okay.
Kwa hiyo tunamtumia nyuki kwa magonjwa kama hayo ambao mara nyingi yanaathiri juu ya mwili. Lakini pia na magonjwa ambayo kama hayo joint pain, magonjwa kama haya wanaita kuwaka moto, miguu isiwe inawaka moto au ganzi. Lakini na watu wa stroke pia.
Tunatumia nyuki kung'atishwa kwa nyuki.
Anamng'ata moja kwa moja.
Yeah, anamng'ata moja. Kuna maeneo maalum kwenye uti wa mgongo na huku juu juu kuja kichwani, kuna point maalum ambazo tunakuumisha nyuki kwa ajili ya
Kwa hiyo unamchukua nyuki unampeleka mpaka zile sehemu anang'ata.
Ya, huyu nyuki tunamchukua, unamshika kitaalamu, unampeleka sehemu ambayo anatakiwa ang'ate, anang'ata. Kwa hiyo ni nyuki tuliowaandaa kwa sababu hiyo, kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Okay. Dr. Musiba, inatajwa moja ya tiba kupitia nyuki ni pamoja na kujifukiza kupitia asali. Hebu tueleweshe lina ukweli kiasi gani hili jambo, na kama ni kweli limekaaje kaje kitaalamu? Lakini pia ukiangalia, ukizungumzia, ukitazama huu ugonjwa wa uviko 19, watu walikuwa wanajifukiza sana. Asali inaweza ikawa na msaada wa kujifukiza kwa mtu ambaye ana shida na magonjwa ya kupumua.
Ya, hapo ukija kwetu hapa kuna chumba maalum tunajifukiza asali na propolis, gundi ya nyuki tunajifukiza. Hivyo vyote vina uwezo wa kuangamiza kabisa magonjwa haya yanayosababishwa na virus ikiwemo hizi uviko. Kwa hiyo ni njia ambazo zipo, ni tekniki ambazo zinatumika kukupa relief mtu hata kama upumuaji wako unakuwa ni changamoto, ukijifanyia steaming ya honey and propolis, sio kwamba yaani unapona. Watu wanakuja hapa wamebona vifua, wakikaa dakika 10 wanatoka wanapumua vizuri, wanahema vizuri. Kwa hiyo ni njia hata China wakati imeanza walipublish hizo nini, ni njia ambazo zimetumika sana kujifukiza, hususan ya propolis, gundi ya nyuki. Gundi ya nyuki ni antiviral nzuri sana.
Unaweza ukatueleza mwamko wa Tanzania kutumia hizi tiba kwa njia ya nyuki na pengine zimeleta mafanikio gani kwa wale ambao tayari wamekwisha tumia tiba hizi?
Mwamko upo, japokuwa bado kuna changamoto kwa sababu ni kitu kipya. Watu wengi wakisikia matibabu kwa kutumia nyuki, nyuki ya kuume, na wao wengi pia wanajua tu ni asali. Kwa hiyo mwamko bado sio mkubwa, lakini mtu akisikia, yani anapata ile hamasa ya kuja kuona. Kwa wengi wanaokuja hapa kama kwa kuona, mara nyingi hawa wanaanza na matibabu. Kwa hiyo wengi wao pia, kwa mfano tunapata wagonjwa wengi kutokana kwa wagonjwa ambao wameshaanza matibabu. Ukianza matibabu muda mfupi sana utaanza kuona relief. Kwa hiyo akishaanza kuona relief anaenda anamhadisia na mwingine. Kwa mwamko haujawa mkubwa kwa sababu ni kitu kipya kidogo, lakini mapokezi yake ni mazuri kwenye jamii. Jamii inaipokea vizuri.
Na matibabu yake yanaleta matokeo mazuri pia.
Yeah, na matibabu yake yana matokeo mazuri tena ya muda mfupi.
Kwa mtu ambaye anafuatilia kipindi hiki kwa sasa, hebu tufahamishe ni magonjwa gani hasa yamekuwa yakipatiwa msaada na tiba zako hizi za asali na nyuki, ili kama kuna mtu anatufuatilia aweze kukutafuta.
Yeah, actually saizi namba kubwa tunatibu magonjwa mengi sana, mengi sana. Ukizungumzia hii apitherapy, sayansi na takwimu zinasema hakuna ugonjwa ambao hautibiki kwa kutumia nyuki. Kwa hiyo magonjwa hapo mengi sana, lakini mimi binafsi wagonjwa wengi ninaowapokea hapa wengi wazee, vijana, magonjwa ambayo ni ya kama maumivu ya magoti, viuno, magonjwa ambayo vidonda vya tumbo, pressure. Ukija kwa vijana napokea wagonjwa wengi ambao wameathirika kwenye masuala yetu ya kiume, au pia ni wagonjwa ambao ninao wengi wameathirika zile masturbation na nini, kwa hiyo labda uume ni legevu. Na pia napokea wanawake ambao hawana uwezo wa kubeba mimba na wanaume vile vile ambao hawana uwezo wa kutungisha mimba. Kwa hiyo tunatumia zao kama maziwa ya nyuki, ni rahisi sana kubeba mimba au kutungisha mimba.
Okay.
Kwa hiyo ni magonjwa ambayo tunakutana nao mengi sana na ndo wagonjwa wengi nilionao.
Na matibabu yake yanachukua muda gani? Wiki moja, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, mitatu?
Matibabu ya haya kwanza inategemeana na status ya ugonjwa, ndio umeathirika vipi. Kuna mgonjwa anaweza tukaenda naye wiki moja tu, kuna mwingine wiki mbili mpaka mwezi. Mara nyingi haivuki mwezi hata kama umeathirika sana. Sababu kinachofanyika ni kukalkulate tu kama ni nyuki anatumika, nyuki wangapi, mwili wako unaweza kumudu nyuki wangapi kwa muda gani. Kwa mara nyingi wiki ya kwanza, pili, ya tatu wagonjwa wengi huwa tumemalizana nao. Yeah.
Na hapa kwako nyuki unawapata wapi? Mnafuga wenyewe au huwa mnawachukua kutoka sehemu?
Hapa nyuki tunawachukua kutoka sehemu then tunawaleta hapa kuwaandaa kwa ajili ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo huwa tunawaandaa, tunawachukua polini, kule polini kuna mimea ambayo tumewawekea, Wanafanya hiyo feeding. Kwa wakija hapa tunawaongezea tu vitu ambavyo tunaamini wakila ni vitu ambavyo akikung'ata kweli unapata kile ambacho tumekusudia ukipate mwilini. Yeah, kwa hapa tuna nyuki kwa ajili ya kazi hiyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda ana shamba la nyuki, kwa maana wale wafugaji wa nyuki mara kwa mara wanang'atwa na nyuki, kwa maana kwa namna moja ama nyingine, ina maana watu watakuwa afya zao ni nzuri sana.
Yeah, tukitumia takwimu kwa mfano China walipublish tu takwimu ndogo kulingana na athari za COVID ilivyoanza. Wakafanya watu 5,500 kama 30 wafuga nyuki, hayupo aliyeathirika na COVID. Kufuatilia kwa undani wakajua ni kwa sababu ya kung'atwa na nyuki, kwa sababu ya sumu ya nyuki. Kwa hiyo kwa kawaida hata hapa nchini tukifuatilia watu wanaofuga nyuki ambao wanang'atwa na nyuki mara kwa mara, afya zao ziko vizuri sana.
Aha.
Kwa sababu nyuki ana tabia ya kuboost kinga ya mwili, kuimarisha kinga ya mwili.
Ndio.
Kinga ya mwili inaimarika vipi?
Sawa sawa.
Inatengeneza zile kuta za seli zinaimarika zaidi, zinakuwa strong. Kwa hiyo kupata infection au kuathiriwa na hivi vimelea vinavyoingia mwilini ni ngumu sana. Yeah.
Mwisho kabisa, Dr. Musiba, nini wito wako sasa kwa Watanzania kuhusiana na hizi tiba za nyuki ambazo umekuwa ukizitoa kwa Watanzania? Unawaambia nini?
Ninachoweza kuambia Watanzania ni kwamba tu hizi ni tiba inabidi wazizoee. Ni tiba ambazo kwenye mataifa ya wengine zipo, ni tiba rasmi kabisa. Tena kwenye mataifa wengine wanazipata watu wenye uchumi wa juu. Lakini sasa tumeamua hii tiba tuilete nchini hapa. Kwa hiyo ni tiba ambazo jamii inatakiwa ipokee. Ni tiba nzuri sana na sio paka lazima uwe unaumwa. Kung'atwa na nyuki sio lazima uwe unaumwa. Na Watanzania tuna tendency huwa sio watu wa kwenda kuangalia afya zetu. Kwa hiyo ukiwa angalau unang'atwa na nyuki hata kwa mwezi wa 3, wa 4, wa 5, ni tendency nzuri sana, itakukinga na mambo mengi sana.
Ndio.
Sababu kuna magonjwa ambayo tunayapata yanakuja kujitokeza baada ya miaka 5. Lakini unapokuwa na tabia angalau ya kung'atwa na nyuki, zile dalili unaweza kuondoa ugonjwa before hata kabla hujaujua.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Dr. Musiba Paul Kitema, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Dr. Musiba Paul Kitema. Yeye ni apitherapist, kwa maana ni daktari ambaye anatibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia nyuki, na leo ametueleza hapa kuhusiana nyuki ni nani, lakini kubwa zaidi mazao ya nyuki. Ameeleza nyuki, kama umezoea tu nyuki anatoa asali, lakini kumbe nyuki anatoa sumu, nyuki anatoa maziwa, nyuki anatoa gundi, lakini hata yeye mwenyewe nyuki ni tiba katika magonjwa mbalimbali, namna ambavyo anakuchoma na ule mwiba wake kitaalam kumbe ni matibabu, kwa maana ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Ni teknolojia mpya hivi hapa nyumbani Tanzania kama ambavyo daktari hapa ameeleza, lakini ni vyema vile vile katika kutafuta ahueni au tiba magonjwa mbalimbali, ni vyema ukatumia silaha za aina zote ili uweze kupata matibabu na uweze kupona na kuendelea majukumu yako kama kawaida. Daktari hapa ameeleza kung'atwa na nyuki ni tiba. Kung'atwa na nyuki hata mara mbili mara tatu kwa mwezi ni kinga tosha kabisa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tusiogope kung'atwa na nyuki, kwa sababu ile sumu ambayo anakuachia katika mwili wako inasaidia kukinga mwili wako na kukuimarisha ili kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali. Asante sana mtazamaji wa Afya ya Jamii ambaye umeungana nami leo kuweza kufahamu tiba kupitia nyuki. Bila shaka umeelimika vya kutosha kutokana na kitu kipya kabisa ambacho leo tumekuletea. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki, lakini pia nikutakie siku njema kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki. Langu jina ni Othman Suleiman, asante na kwa heri.